In my family, like having a boyfriend is not like a big deal. It's not like a big deal at my age because just trying new stuff and
But don't lie about boyfriend. At your age, in my house is a no.
I'm not lying.
Who gave you permission?
Dad,
At what age?
You said it's okay.
It's okay at what age?
See, like at like 10 or something.
20, 20.
Leo hakuna kulala leo. There is no sleeping. Ooh-wee! Ooh-wee! Ooh-wee!
Well, finally guys, Team Kanyari all the way. Ndio hivi sasa, nataka Team Tash mkuje hapa mtuambie ni kwa nini saa hii Tash haezi patiana watoto. Wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, tulikuwa tunaona watoto walikuwa wanaenda kwa shosho, wanaenda kwa Kanyari, tunawaona ndio wameenda hata sijui wapi, eh? Lakini things change abruptly wakati ambao Betty Bayo alikufa. Imagine hata the time Betty Bayo alikuwa anakufa, eh? Leta hiyo kitu. The time Betty Bayo alikuwa anakufa, imagine huyu Tash hakukua karibu. Tash hakukua karibu. Mara wanasema alikuwa sijui klabu ingine hapo hivyo Westland akikunywa na marafiki, eh? Mlisikia mfanyikazi wa Betty Bayo mwenye ameishi na yeye tangu yani miaka 5 tangu Betty Bayo aolewe na Tash, wameishi na huyo mfanyikazi, hajawahi kosana na Betty Bayo, lakini after Betty Bayo kukufa ndio amekuja kufukuzwa. Nataka mjiulize maswali hapa, hmm? Chiwawa akablock shosho, akablock family members. Like for example, acheni niwaulize, saa hii Sky tuseme ni mtu mkubwa ama maybe anaitwa nani Dani, tuseme ni mtu mkubwa, nao watu maybe wameoa, wanataka kwenda kufanya ile inaitangwa udhoni. Sasa wataita watu wa gani? Watu wa home, hmm? Kumbuka huyu mtoto Sky sio wa Tash, sio wa Tash. Sasa hapo kutaenda aje? Hata kama mnasema aje, saa hii hao watoto washikwe na shida, watakimbililia nani kama sio relatives? Juu relatives wote washablokiwa. Close friend to Betty Bayo wenye wanajulikana na watoto wote washablokiwa. Kanyari ndio huyo ameblokiwa. Kwani pia nyinyi amfikirii hivyo vitu vyote? Hamuoni kama kunaweza kuwa na shida for real? Tulikuwa tunaona watoto walikuwa wanaenda mpaka na shosho huko US, wanaenda wanatembea, wanaenda na ule sister ya Betty Bayo, lakini saa hii huyu mama, huyu mshosho analia kwa social media. Juzi amekuwa admitted. What are your take, guys? We have to think twice. We have to think big. Na at the same time mimi najiuliza, what if Tasha alikuwa already asha adopt hawa watoto? Na pia saa zingine najiuliza, what if Tash ako hapo on a mission. Tulisikia Kanyari pale akisema hivi karibuni atatoboka vile Betty Bayo aliuliwa. We unafikiria vile mi nafikiria? Tuliambiwa Betty Bayo alikufa kwa sababu ya inaitwa ile blood cancer, leukemia cancer ndio ilimuua Betty Bayo. But guys, watu walikataana na hiyo, na ndio maana unaona the close friend to Betty Bayo wamenyamaza kwa sababu they know Betty Bayo hakukuwa na hiyo leukemia cancer. All of a sudden eti amekufa sijui bla bla, eh? Tukakuja tena tukaambiwa, oh, mlisikia Sky akifanya video akisema ati alienda sijui mamake alikuwa na pregnant sijui whatever ikatoka. Hmm? Ni nini ilifanya Betty Bayo asizalie huyu mwanaume? Huyu mwanaume kumbukeni, ameacha watoto wake US. Huyu mwanaume mnaweza ako hapo on a mission ama kunaenda aje? Hmm? Now that huyu mwanaume amekuwa akifundiwa na Kanyari wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai. Betty Bayo is a very hardworking lady. Eh?
Guys, I'm sorry. So, nilikuwa nawaambia hivi, Betty Bayo was a very hardworking lady. Wakati ambao alikuwa ameoana na Tash, alikuwa na mainvestment zake. Ako na mpaka magari. Ako na mpaka kampuni yake ya kuuza mashamba. Tash yeye atuonyeshe alikuwa anafanya nini, kwa sababu hakuna investment zake hapo. Alikuwa, imagine, mpaka wanatumiwa pesa wanakula na Kanyari. Walikuwa, yani umeolewa lakini mtu analipa watoto wako, yani watoto wanalipiwa school fees na unajifa. Mimi according to me, mimi naona yes, Betty Bayo kama maybe alikuwa anapendwa na huyu Tash, lakini Tash maybe apendi watoto, wako hapo on a mission. You tell me why mpaka channel ya Betty Bayo ya Facebook ameichukua akainame from Betty Bayo to Tash Family, kitu na ambacho kinauma Wakenya sana, na anajifanya yuko social media. Si hata angesema Sky and Victor, Sky and Danny, sorry, Sky and Danny. Mbona aite channel ya Facebook ya nani, ya Betty Bayo ati sijui whatever, na anapost kila siku ati ndio alipwe pesa zote zenye analipwa na hiyo Facebook. Imagine inaenda kwake, ni yeye anakuchukua, sio watoto. Pesa ya Sky anachukua anatumia na anajifanya ati Sky atampea hizo pesa akishafikisha 18 years. Unajua guys, hawa watoto wamekuwa manipulated. Unajua kuna watu hawaelewi meaning ya difference ya manipulation na kuteswa. Kuteswa sio kumanipulatiwa. Anyone can be manipulated including you and me. Watu wengi hawawezi elewa na hii story vile kunaenda. Mimi najiuliza mtu anaweza block aje watoto wasiwahi onana na relatives na close friends na baba yao. Na wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, these kids used to visit each and everyone. Hawa watoto walikuwa wanavisitiwa na kila mtu. Ai, hapana. Hapana guys, we have to think big about these kids. Juu saa hii kila saa hii kama kuka, mi najua mtakuja kunikumbuka. Mi najua mtakuja kunikumbuka serious, on a serious note. Juu hakuna vile ati Kanyari, hata kama Kanyari anakuanga na vituko, maybe mnasema ni malaya. Mimi naonanga hata machokora wakikaa na watoto wao vizuri sana. Hata wenda wazimu naonanga mtu akizana anakaa na mtoto wake na huyo mtu ni mwenda wazimu. Kwa sababu anajuanga huyo mtu ni mwenda wazimu. Kwa hivyo mimi I suggest Kanyari hata pia yeye asipewe watoto. Natasha asikae na watoto. Hawa watoto wapelekewe shosho. Au I wish Betty Bayo angejua hii yote, angeacha kama amehand over hawa watoto kwa family members. Afadhali hawa watoto wateswe na shosho kuliko Kanyari ama Tash. Juu unatesa watoto kwa kuwakataza wale watu wenye wanaweza wasaidia. What are you doing? What are you after? Why are you doing that? Eh? Guys, I want you to think big about this thing. Juu things are gonna boil hivi karibuni. Ai, hii nayo hapana. Mpaka ukiona Kanyari mpaka akileta hizi vitu kwa social media. Eti na sasa ati huyu Chiwawa anaenda kupewa advice na Karangu wa Muraya. Na wakati wa mazishi hawa watu walikuwa wote wawili. Mahali kuna Karangu jua ni pesa bana. So guys, what do you think?